Wazito, watu wangu wa power, watu wangu wa moto. I hope mko poa, mko fine, mko fresh na most definitely at the best of your health. Manze, it has been a minute hapo, dakika mbili tatu, manze ni mwahata sana. It feels good to be here, yani spot on check. Manze jo, nasema tu asante, shukrani. If this is your first time here, please do hit your subscribe button, notification bell, ndio anytime tuna update anything unaweza pata, na pia manze jo tunaweza kufikia. Leo nataka tubonge about segment moja noma sana. I promised you last time kwa episode 3 niliwaambia lazima tuambiane ukweli, Black and White edition. Na manze jo, asanteni sana kwa kuleta hizo ma request, na request moja imekuja manze, mtu anataka tuongee about expectations. Expectation nime break down into three main segments: expect action, expect delay na trust the process. Hizo vitu tatu. So hizo vitu tatu lazima tutazi investigate hapa hivi ndani. So otherwise karibuni ndani, asanteni sana, thank you for the love. This kama wewe umerudia, yani mpenzi mtazamaji mrejelewa ule, yani this is your second third time manze, asanteni sana, round of applause to you guys manze, salute. Na manze jo, karibuni kwa Hekaya za Moje, ama vipi? Shebedeng. Expectation ni nini buda? Expectation is a strong belief in something. Yani a strong belief, yani you have a strong belief that you're going to get something over and above if you put in the work, right? So expectation saa zingine pia inakuwaga ni watu wengine wanakubelieve wewe that utatoboa. Mfano katika sentensi, I have high expectation that I'm going to pass the exams, right? So you put in the work, una study, you study hard, yani unasoma na vitu haziingii, alafu ukienda pale manzee jo, congratulations, wewe ndo number one. Kuna saa zingine pia una expect, tulisema hii ni black and white, si ndio? Hii tunaenda pia tutagusa the black na the white part of it, the good, the bad, the positive, the negative of expectations, na pia all of over and above it all tutaongea tu tutahit to the deep topic about it. So yeah, so una expect, so una put in the work, utatoboa. Lakini kuna expectation nyingine, expectation ya familia. Familia wana expect wewe unafaa kuwa mahali fulani at a specific age. Manze, today let's talk about personal expectations. Na hapa manze juu itabidi tumeambiana ukweli. Karibu sana katika Hekaya manze, acha tuanze ka story. Back in the day when I was in class 6, Back in the day when I was in class 6 manze jo, nakumbuka primary school, back in primary school nilienda Sacred Heart Primary School huko Mombasa. Shout out manze jo to everybody year class of 99 manze. Hiyo manze jo mlikuwa watu wa power sana manze, salute. So back in primary school manze, nikiwa class 6, tumefanya midterm exams. I think zilikuwa midterm ama term 1, midterm exams. Alafu boy wako manze jo amepata 350 marks. Watu wangu, 350 marks manze ilikuwa ni 350 out of 700. So manze jo nikapiga hesabu nikaona manze mimi sijaipata 350. Wacheni niwaambie tu kweli, mimi sikuwa najua 350 ina exist kwa namba za on your way to 100. Juu manze class 1, class 2, class 3, class 4, class 5 nilikuwa pale ma top 3. Class 6. Bra, mi sijui kile ili happen. I think hapo hivyo adole ilikam nini nini, nikaanza ku recognize vitu zina happen nini nini. So sikuwa najua, sikuwa manze, sikuwa najua. So anyway, sisi nani? Yeah, nimepata 350. 350 marks buda, lakini sisi yangu alikuwa class 7 ampata 600. Ushaichomewa picha. Ushaichomewa picha. Photograph was taken literally and burnt. Anyway, so tukafika hapo hivyo manze jo, headmaster akaniita. Headmaster alikuwa bazenga moja mbigi sana, anaitwa Mr. Nanga. Wale watu wote wa Sacred Heart kama mlipitia through Mr. Nanga, hands up. Sacred Heart. Mr. Nanga manze jo alikuwa Mr. Nanga alikuwa jamaa alikuwa before yani bell ring. Lufti ndo alikuwa anapiganga bell, timekeeper ndo alikuwa anapiganga bell before manze bell ring, na wewe unakunywa maji, unaanza tu kutembea, hata bell haija ring, lakini ukimuona presence yake ilikuwa inakucommand uanze kukimbia kwenda class. Sisi yao, alafu tena Mombasani jo ukikimbia kidogo jasho nini. Anyway, so Mr. Nanga akaniita akaniambia, "Young man, your marks are very wanting. You need to go home, get your parent and come." Hey, get your parent.
Class 6. Boy wako mmoja ujao ameenda, ni aje, get your parent, get your parent, get your parent. Tumeenda pale manze jo, nimetry kushikanisha, nimetry kusikiza system manze, system jo marks zake ziko tu sawa. System na yeye manze jo ni wale watu wa kuamka asubuhi kusoma. Hiyo nikiwa class 6 jo ni kuamka asubuhi na mimi tulikuwa off the track kidogo. But anyway, so nikasema ni aje, wacha nikaget Buda. So nikaendea home nikapatana na boy anaitwa Jackson Njoroge. Manze Jackson Njoroge alikuwa bazenga fulani hapo, bodybuilder mbigi sana. Alikuwa na pass, I think 25 years to 28 years hapo hivyo. So yeye mwenyewe alikuwa anasema ni aje, anytime you need help, we niambie nitakusort. Mimi nani niko na Jackson, boss definitely boy wako yuko class 6 ni mjanja mjanja kidogo kidogo. Manze jo nimeenda nikamwambia Jackson ni aje, Jackson na need unisaidie. Buda manze jo hawezi pata time ya kukaa shule. So na need manze wewe ukamu step in unipeleke shule ndio tuweze kufanya nini? Uone headmaster. Headmaster amesema nini? Umefanya kitu mbaya? Mimi sijafanya kitu yote mbaya, sijashikwa na nini, sijaiba. Ile kitu tunafaa kukaa ni amesema nataka kuona Buda, lakini venye Buda haizi come, manze jo itabidi wewe umekaa umestep in. Boy wako hawezi ongea kitu yote about, hawezi amesema noma yake, si ndio? Si ni marks tu, me in my head ni marks, nime hit 350. Lakini sijai hit 350 before, lakini mi sioni a big deal about it. So sisi yani, sisi yao. Pere pere, then nikasema tuka lock deal, tukasalimiana, tukagoteana. Akasema hata by the way nita step in kwenu kidogo juu alikuwa ana come home, anakaa chini, anakunywa chai na father, anapiga story. Manza hata sikuwa na, haikuwa inanihita ama bazenga walikuwa maboys, unajua. But anyway, si unajua sasa, hey, amekam. So the next tukaenda tukadoze poa. Hiyo siku manze jo nilikuwa na sweet sounding sleep. Nakumbuka hey, everything was fine. Asubuhi jua imewaka, birds in the air singing. Boy wangu na Jackson tunafaa kupatana saa 1, akaniambia ni aje, tangulia, mimi nakufuata nyuma. Sawa, nikatangulia. Hata hiyo siku sikuwa naenda na pressure, nilikuwa naenda tu nini na sing melodious melodies in my heart, najua manze jo hakuna kitu kingine inaweza happen na kitu kingine inaweza go wrong. The day was yani perfect, yani ni set serene. Unajua venye unatoka ukienda shule yani happy nini, you've sorted it out haraka haraka. Hey, nimefika shule. Mr. Nanga huyo nikamwambia, by the way, my uncle is coming because my dad is not in an opportunity to come in. Eh? And kuna he has traveled for a trip, but in 48 hours huyu jamaa atakuwa amefika. Hiyo one of those reasons zenye unapeanaga hapo. Oh, Mr. Nanga asema haina mambo. So Jackson amekam. So Jackson yuko 25 to 28 hapo, so unajua at least hapo hivyo umeanza kupata nini, na mimi ni mdogo, so he is passing for an uncle. So akakama akaongea na Mr. Nanga, actually tulikuwa nje ya class 6 yearly, yani tulikuwa nje ya daro. So kana kaambia, excuse me sir, the guy is here. Akakuja akapiga story, wakapatana, wakashake hands. Na kumbuka manze jo wakishake hands hapo hivyo nikaanza kuona vitu zikiunfold. So Nanga nampima, how well do you know this young man? Asema, this guy is my relative. Eh? Me, the brother, nini is my, they were cousins and all that. So he has sent me to represent him. Perfect. Check. Yeah, okay, so you're here at the capacity of the parent? Yes. Check. Hey brother, wamehojiana hojiana hapo, huyu jamaa jua anapiga matik tik tik. Unajua mimi niko class 6 man, niko hapo hivyo kando yake. Then Mr. Nanga akatoa result slips. The reason why we have called you here is because this dude over here amegonga 3 chwani. Na mtu akigonga hii 3 chwani arudingi back. Hey, hey. Niliona Jackson ameangalia hii akaangalia hii, alafu sasa Mr. Nanga akaongezea akasema na sistake amegonga so sita. So mtu ambie kama watu wawili wako kwa nyumba moja. Hey, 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 hey. Mi mwenyewe nikaambia, hey, Jackson niaje, mi usoma, mi utry, I put in my work ni nini, but everything that I do manze, expectations jo zinapita tu, zinapita pita pita pita, hakuna kitu inaweza ina happen. Huyu jamaa akaniangalia akaniambia, huh? Hey, mwalimu, yeah, this thing it must get to the parent. Hii story haishii hapa, hii story tunazidi nayo. Mimi najua sina, mimi na trust Jackson. Jackson ni aje, si mimi ndo mbogi nimekupatia, nimekuemploy, tunafaa kazi yako ilikuwa ni kunifikisha shule, tupitishe shule alafu ndio ende home. Hey, mbogi nani? Mbogi ameamua ni aje? Tunakam kwenu. Leo tunakam kwenu. Leo najua baba yako anatoka kazi na akitoka kazi tunaenda kwenu. Mimi nakwambia it was the longest walk home. Nakumbuka bado jua ilikuwa imewaka. So mimi naona tu Jackson asichome. So tulivyoenda home, tulivyofika home, manze nikamwambia Jackson niaje, umeambia father Z.
So ndo kaenda kaambia buda. So time tumekaa kwa setting, manze jo nakumbuka akitoa vitu zilikuwa zina happen in slow motion. Manze Jackson amekaa, hey, hey, ni aje father nini, ametulia. Hey, by the way, hata kijana alikuwa ameniambia niende shule juu ulikuwa umesema nikurepresent. Ehe. Sikumbukagi details za hizo vitu zingine watu wangu. Yaani mnajuanga tu African setup. Buda aliniangalia, nimemrepresent nini nini nimefika, lakini jo, hey, your daughter is performing very well, but your son, hey, brother jo itabidi umechangamka. Mimi nani? Mimi buda kaniita hapo hivyo. Akaniambia, kwanza nilikuwa nimeshika result slip nikajua huyu jamaa amekaa ametoboa siri zote. Yaani unajua, so nikamwambia dad, unajua nini, me I put in the work, lakini nikajitetea nikatry kuambia I put in the work, lakini manze jo nimeona ni kama sitatoboa nini nini. Akaniambia you should have come and told me. Nikamwambia lakini I know you are very busy, unajua yani wacha nikushow right now venye nawapigia hii story, nikitry kuangalia my nini back, nione mtoi wangu anaweza do kitu kama hiyo, na nilikuwa najiona nikiwa mjanja sana, au watu walikuwa wamenifigure out kitambo sana. So anyway, tukapiga piga story, buda akaniambia niaje, just make sure that you put in the work, whatever that happens to you, we nini, lakini make sure you tell your mom. Buda kuambia mother ilikuwa noma. Hey, mother akaingia hapo 10 6:30 PM. Ameingia home, ameambiwa shughuli. Mother hakuwaga na mara mbili, eh? Iko nini wewe hakuwa na mara mbili about discipline. Ni discipline na ufanye job. So yeye amekaa akasikiza hiyo siku. By the way, wacha niwaambie tu ukweli watu wangu, siku discipliniwa hiyo siku. Walinipiga kitu inaitangwa psychological torture. Uko class 6. Any day unajua kitu inaweza happen, but I happen any day. So akaanza, hey, manze jo mimi nani? Mimi nikaanza tu nikafika hapo nikaambia tu mama, manze jo pole, I will put in the best work and put in the best foot forward. Fast forward into fourth, nikiwa high school. Same thing ika happen to me, by the way. So I got my stuff together hapo hivyo primary nini, but fast forward into high school, same stuff ili happen. But this stuff venye ili happen a bit differently, eh? Ili happen venye mimi nilikuwa nataka kuwa top student in school. So what I did, I used to put in the work. But the sad thing is, every time I try to put in the work, manze jo napata, hey, hapana, kitu haingiani. Kitu ile tangu hesabu haikuwa inaingiana. Mimi kwa nini kufiche? Mimi sikupata A hesabu. Na ile siku nilipataga A, kila mtu daro alichapwa. Ndio ujuange mimi ilikuwa noma. So anyway, so mimi nimetry ku put in the work ni nini shule. But at the one time nikakam nikajiona, hey, ni aje najipiga pressure sana. Unajipiga pressure juu unaangalia watu wengine huko nje. So mimi nakwambia it's your own life, it's your own path, it's your own everything. If at all you put in the work, always remember at one day itakuja kujireward. Vitu zitakakufunguka at one given point. Hiyo point yenye itakufungukia, chukua na ukimbie nayo. Enda nayo na ufike. Otherwise mtu wangu imekuwa too fine. Sababu manze jo, if you put in the work one day, you will definitely come and get better results. Better results wapi? Better results in your work ethic, in your life, uko mbele siku zako za usoni. And manze jo, kama ulidunda shule manze, imaanishi ati God hawezi kupatia second chance in life. Anaweza kupatia second chance in life. So una expect. So expect action. Expect action ni nini? Expect action ni if at all you're putting a lot of emphasis upon yourself that you want to, a strong belief upon yourself that you want to achieve something, you need to put in the work. You need to expect action. Hatuwezi wezi sema ati manze I want to get a good grade in school and yet manze jo upigi shughuli. Lazima u put in the work. Hauwezi sema manze I want to be the best top athlete in this country na manze upigi shughuli. Hauwezi sema ati nataka kuwa mtu fulani na upigi shughuli. Lazima upige shughuli at any given point. You must put in the work. The second thing manze, you expect delay. Nitawachapia story ya kuexpect delay next time, eh? Lakini expecting delay means that you have every time you put, unaweza take 10 steps mbele, one step back. That's a delay process. That every time that you always going to the goal, unaenda kufika. Alafu manze jo inakatishwa. Ni kama wale watu walikuwa wanafaa kumaliza form 4 this year. Manze ulikuwa una expect action, ume put in the work, put in the work, put in the work, alafu kidogo kidogo magoha na kama anasema manze school closed. Corona ray inasema manze, nimeamua kwenu. So una expect delay, but that does not mean that you will delay your life. It means that you will have a fruitful life Till the end of time. You get what I mean? Otherwise I hope mna keep safe, I hope mna sanitize, mnaosha mikono, mna keep social distance. Manze, kaeni rada na government protocols, msikuje mkaingizwa ndani sababu hamkusikia. Lakini expectation inakuwaga kitu moja muhimu sana. Na pia usijipatie pressure. Mtu wangu, hii life ni moja. Hakuna kujipatia pressure, sijui unakonda juu kupata results. Hata sijui nini unataka kujinyonga juu vitu zako hazikugo poa. Hapana. Watu wengi wame go into depression sababu manze wamejiwekea a lot of expectation upon themselves, wamejiwekea pressure ndani yao. Na pia kuna wazazi wanawekeanga watu wengine pressure. Nitakuja kuongea about nyinyi baadaye. But anyway, what do I want to tell you this week? This week manze, as unakimbia, unatafuta shughuli yako, manze unachapa hustle yako, remember that the expectations that you, the strong beliefs that you put upon yourself, the expectations, the high expectation you put upon yourself are the things that keep you moving. So never have low expectations about yourself. However, as you're putting that, you need to, as you're putting that upon your neck, you always to remember that, you have to remember that you need to expect delay and trust the process. Otherwise, watu wangu wa nguvu, it's been your boy MojeWorldwide aka Moje. Yani manzejo, asanteni na wapenda sana. Kama we ni mniu hapa, vuta kiti, enda kutoka episode 1 fika episode 4. Hii ni Black and White edition manzejo, tunaambiana ukweli kidogo kidogo, expectation, expect action, na pia hit your like na hit your subscription bell, na most definitely share na watu wako. Asanteni sana. See ya.